Kushirikiana kusimamia ipasavyo ukusanyaji wa mapato haya. Kwa hiyo natoa wito kwenu waheshimiwa wajumbe pamoja na wataalamu, kwa sasa tujifunge mkanda katika kuhakikisha tunakusanya mapato, kwa sababu kuna viashiria vingi vinavyoonyesha kwenye ufuta tulikusanya nusu ya makadirio yetu, lakini pia kwenye korosho inawezekana tusifikie malengo tuliyoyatarajia. Kwa hiyo kama hatukufika yale malengo tuliyoyatarajia, maana yake tutakuwa hatuwezi kuisimamia halmashauri. Sasa kwa sababu hiyo basi, kwenye vile vile vyanzo vingine ambavyo vipo, tujitahidi kukusanya kwa kadri ya uwezo wetu, ili sasa tuweze kutoa huduma sahihi kwa wananchi wetu, kwani wananchi wanasubiri huduma bora na mzuri kutoka kwetu sisi kama halmashauri. Lakini jambo la pili ambalo ningependa nilizungumze, tumekuwa na changamoto nyingi sana za wanyama wakali na waharibifu wa mazao ambao wanatukabili kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Liwale, na wananchi wetu kwa kiasi kikubwa wana maumivu mengi mioyoni, lakini pia hata nyuso zao hazina furaha kwa sababu ya madhara yanayofanywa na wanyama hawa waharibifu, hususan tembo. Wamekuwa wakitusumbua kwenye maeneo mbalimbali kwenye kata zetu, na sisi kama madiwani tumekuwa mashahidi. Tumepokea simu nyingi kutoka kwa wananchi, lakini pia na sisi wenyewe tumekuwa tukifuatilia kwa karibu kuona kwa kiasi gani tunapata askari ili kwenda kukabiliana na hao tembo. Lakini pamoja na jitihada hizo zote zinazoendelea, bado kumekuwa na hiyo changamoto inayotuzunguka kwa sababu taarifa ya uwepo wa tembo zinaripotiwa kila siku. Kwa hiyo, kwa sababu ya madhara makubwa yanayotokea, iko haja sisi kama halmashauri wakati wa majadiliano yetu tukapata nafasi ya kujadili kwa kina jambo hili, na mwisho wa siku tukatoa mapendekezo ama maazimio ya nini kifanyike kwa serikali ili kukabiliana na wanyama hawa. Lakini pia tuna changamoto nyingine ya ng'ombe. Ng'ombe wamekuwa wakitusumbua kwenye maeneo ambayo si ya ufugaji. Nakumbuka halmashauri yetu ilitenga maeneo matatu kwa ajili ya kufugia kwenye kijiji cha Kimambi, Ndapata pamoja na Lilombe. Lakini ng'ombe wamekuwa wamezagaa kwenye maeneo mengi bila kufuata utaratibu. Sasa hali ambayo inapelekea wananchi wetu kupata kadhia kubwa kwenye mazao yao, lakini pia wengine wamekuwa wakiumizwa. Kwa hiyo ili kukabiliana na changamoto hii, lazima serikali tuiombe kuingilia kati jambo hili ili iweze kupambana na wale wafugaji wote waliovamia kwenye maeneo yetu waweze kuondoka na wananchi wetu wafanye kilimo kwa usahihi. Na hili pia naamini wakati huo tunaweza tukapata muda wa kulijadili na tukaishauri serikali nini cha kufanya. Sasa baada ya maneno haya mengi kwenu, machache kwangu, naomba nitamke rasmi kwamba mkutano huu wa baraza nimeufungua rasmi.